Kuwa muungano wa wamiliki wa matatu wamemtaka gavana wa Nakuru Susan Kihika kuimarisha sekta ya uchukuzi ili kuwezesha ukuaji wa sekta hiyo iliyokumbwa na matatizo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kundi hilo Peter Wambugu, wamiliki hao wa matatu wameashiria kuwa gavana Kihika anaonekana kuwa na taratibu na hapaswi kuruhusu watapeli kuingilia sekta ya uchukuzi. Akimpongeza gavana Susan Kihika kwa kuchaguliwa kwake kama gavana wa tatu wa mji wa Nakuru, Wambugu amemsihi gavana huyo kubuni mikakati ya kustawazisha sekta ya uchukuzi ili washikadau wote wapate faida, kwani ni mojawapo ya sekta muhimu iliyokumbwa na matatizo chungu nzima.
Tumekuja hapa kumpongeza Gavana Susan Kihika kwa kuchaguliwa kuwa gavana wa Nakuru. Kwa ufupi nasema sisi zote gavana wetu ni Madam Susan Kihika. Na kwa hayo sisi kama watu wa matatu ya Matatu Owners Association tutaendelea kumuunga mkono kwa kazi yenye iko mbele yake ili wafanyikazi wa wakazi wa Nakuru tufaidike.
Kuhusu ripoti kuwa kulikuwa na mgawanyiko katika sekta hiyo, mwenyekiti huyo amefafanua kuwa wamiliki wa matatu na umoja licha ya kuwa na mashirika mawili ambayo majukumu yao yamegawanywa vyema.
Ningeomba Madam Susan, tuko na wafanyikazi wengi sana katika industry ya matatu ambaye hawana kazi. So tungeomba yeye wakati ataendelea kupanua hii stage, sababu bado haijakamilika, akumbuke mambo ya hawkers wenye hawana vioski, akumbuke hawa na maofisi ya watu wa matatu.
Wakati huo huo, Wambugu ametoa wito kwa Wakenya na wakazi wa Nakuru kwa jumla kudumisha amani wanaposubiri uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kesi inayopinga ushindi wa rais mteule William Ruto.
Kitu tungeomba governor ni asiharakishwe na watu, aende with her own pace ili kusitokee dosari ya wakati mambo ya Nakuru inapangwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa kundi hilo David Karanja amesema kuwa serikali ya Kihika inapaswa kutumia fursa ya uwepo wa amani katika kaunti hiyo kuhakikisha kuwa Nakuru inakuwa kiuchumi.
Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu umechaguliwa, jaribu kuhusisha watu wote ili waweze kukueleza vile ama uweze kuelewa shida zao, ujue vile wataweza kusaidika.
Karanja ameongeza kuwa sekta hiyo iliathiriwa zaidi wakati wa janga la korona na kipindi kirefu cha uchaguzi, akisema kuwa Susan Kihika anapaswa kubuni njia za kukuza mapato yao ya kila siku.
Sisi kama wafanyakazi wa matatu tumeathirika sana na COVID wakati ilikuja, tumeathirika sana na biashara wakati ilikuja, tumeathirika sana na ukosefu wa kazi. Kwa hivyo tunaomba atutafutie mikakati ambayo itaweza kusaidia watu ambao wanahusika katika matatu.
Sami Adika, LookUp TV. Na mtazamaji, kufikia hapa